Ndugu watazamaji wetu wa SAORE TV na wafugaji wetu ambao mko ndani na nje ya Tanzania, na wasalimu katika jina la Jamhuri. Na habari njema leo, kama tulivyokuwa tunasema kwamba sasa hivi tuna project ya Farming as Business. Farming as Business, lakini pia mbali na Farming as Business ni kwamba tuna project ya poverty alleviation in Africa, mkakati wa kuondoa umaskini katika nchi za Kiafrika kupitia ufugaji wa sungura, kwa sababu imeonekana katika mataifa mbalimbali kwamba ufugaji wa sungura umekuwa, wafugaji wengi wameweza kunufaika na ufugaji wa sungura. Sehemu ambapo watu hawana ardhi, katika ufugaji wa sungura wameweza kufanya vizuri, kwa sababu sungura hawahitaji eneo kubwa. Lakini tukiachilia hiyo, ni kwamba sungura hahitaji muda mwingi wa kumhudumia. Kwa hiyo sasa tumekuja na hii project kwanza kulingana na mahitaji ya sungura katika nchi za ndani na nje ya Afrika, mahitaji ya bidhaa zitokanazo na sungura. Kwa mfano sasa hivi unaona tuna mbolea hii ambayo ni organic, na sasa hivi tunapokuwa tunafanya kilimo ambacho ni organic, maana yake tunafanya kilimo ambacho ni cha kimataifa. Ukifanya organic farming ya sana sana kutumia mbolea ya Mkombozi, ni kwamba utaweza kutrade bidhaa zako kwenda European Union bila masharti, kwa sababu wanachoangalia, wanaangalia sumu kwamba mazao uliozalisha yana kiwango gani cha sumu. Kwa hiyo hii mbolea ni asili kabisa ambayo inatokana na sungura wetu, na ukitumia mbolea hii, maana yake bidhaa zako iwe ni nyanya iwe ni vitunguu, utaweza kuuza katika nchi mbalimbali. Na sasa hivi tuna programu ya wafugaji ambao au wakulima ambao wanatumia mbolea yetu ya Mkombozi kuwalinki na masoko, Lakini pia tunatoa elimu kwamba kama unahitaji kupata kilimo unaweza kufika kwenye ofisi zetu tukakupa elimu kwamba ni kilimo gani kinahitajika vizuri, ulime nini na utauza wapi na ulime kwa staili. Kwa hiyo tutakupa hizo standard za kulima, lakini pia utakuwa ukitumia mbolea yetu ya Mkombozi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka agriculture, we want agriculture be attractive. Tunataka kilimo kivutie ili kila mtu sasa aje awekeze kwenye kilimo, lakini tufanye kilimo chenye faida, na ndio maana tumekuja na mbolea yetu ya mbolea ya Mkombozi. Kwa hiyo karibu sana ndugu zetu wafugaji wa sungura, muweze kutumia mbolea yetu ya Mkombozi kwa ajili ya kilimo ambacho ni kilimo hai ambacho kinakufanya wewe unufaike. Lakini pamoja na kilimo hai, bali tutakuunganisha na masoko kulingana na bidhaa ambayo unalima. Kama unalima nyanya